Sufuria, ina maana zile nguvu ulizonipa hazitoshi kumuua huyo jini?
Huyu mtu niliyemsaidia, niliamini kuwa angenisaidia matatizo yangu, lakini kumbe ni mzigo tu. Yaani maisha yangu yamekuwa yamezidi kuwa magumu sana. Nilitegemea kila kwa mganga, lakini hata kama ingekuwa sio mganga, basi ingekuwa hata mchawi angenisaidia shida zangu, maana kila ninachokifanya sifanikiwi. Anitegemea angekuwa mganga angenisaidia, lakini kumbe ni mzigo tu. Sijui likoje, inaniuzi ila sijui nimfukuze. Hapana, siwezi kumfukuza. Huwezi jua, usikute pengine mtoto wa Big Boss nikaja kumfukuza ikaja kula kwangu. Nikakosa visenti. Ngoja niwe na subira tu, amwache akae tu hapa na mimi, ila nitajua tu, nitajua. We ngoja, nitajua tu, si unajificha, tutaona kati ya mimi na wewe, yaani kunguru mweusi.
Sufuria we,
Ndugu zangu,
nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Alafu mwanangu, kuna kitu nataka kukuuliza, na nikikuuliza naomba unipe majibu. Hivi haufahamu chochote kuhusu yule rafiki yako Sufuria? Labda huenda kuna sehemu yupo au akawa amerudi au chochote kumhusu yeye, hakuna unachokifahamu labda?
Mama, mimi sijui kitu chochote kuhusu Sufuria, maana aliondoka muda mrefu, sijui alipo.
Alafu mwanangu, naomba unisikize kwa makini. Mimi ni mama yako, usinifiche chochote, na nakuuliza hivi nina maana yangu, maana kuna mambo yananitokea mauzauza ya ajabu ajabu, hata siyaelewi. Ndio maana nilikuwa nataka kujua, labda huenda rafiki yako huyo Sufuria akaba ananichezea mchezo. Kwa hiyo naomba tu niambie chochote ambacho unakijua.
Mama, nimeshakwambia mimi sifahamu chochote kuhusu Sufuria.
Sawa, unaweza ukaenda. Huyu mtoto anaonekana ana siri ananificha. Sio bure ya mauzauza kunitokea. Nitakufuatilia mpaka nijue hicho ambacho nakijua, alafu hutaki kusema.
Alafa na sufuria ya kichawi baba.
Chisupu chenjama.
Chenjama. Alafa na sufuria ya kichawi. Yeah.
Chisupu
Hey, yeah, Alafa.
Chenjama.
Hababa.
Chenjama.
Sijakopi.
Aha. Ina maana yale maono ya ujio niliyoyaona, ujio wenyewe ndo huu. Mbona anaonekana kuwa na hasira sana? Inaonyesha ujio wake sio mzuri kabisa. Itanilazimu nifuatilie ili nijue kimemleta nini duniani. Kama maji hufuata mkondo, basi nami nitafuata nyayo zake. Mezali Mazake Tinguru.
Mganga, nahitaji uweze kumuua kabisa, kwa sababu anaonekana sio mtu mzuri na naogopa sana asije akaniharibia juu ya familia yangu. Kwa hiyo mganga, nilikuwa nahitaji uweze kumuua na ikiwezekana uweze kumpoteza kabisa katika uso wa dunia, asije kuonekana tena.
Hiyo ni kazi ndogo sana, yaani ni kama kumkanyaga sisimizi tu chini ya ardhi. Ulikuwa unataka nimuue lini? Nimuue leo au nimuue kesho au unataka nimuue sasa hivi?
Mganga, kwenye hili jambo haina haja ya kupoteza muda. Mimi nahitaji ikiwezekana hata sasa hivi uweze kumuondolea kabisa katika hii dunia.
Nakupa huu mdoli, utafanya manuizi yako yote huko, kisha utamchoma sindano kwenye shingo yake. Baada ya hapo utamfukia chini au utaenda kumtupia kwenye mto. Baada ya hapo huyu mtu atakuwa amekufa kabisa na hataonekana daima mpaka kiama. Umenielewa?
Sawa mganga, nimekuelewa. Nitahakikisha nayafanya masharti yako yote bila kukosea.
Sawa sawa, hakikisha unazingatia masharti.
Sawa mganga.
Unaweza kwenda.
Na imani kwa hiki nilichokifanya ni sahihi kwa upande wangu. Pia nimefanya hivi kwa ajili ya kuinusuru familia yangu. Shemeji, ubishi wako ndio umekuponza. Laiti ungenisikiliza wala asingekukuta. Na mimi nimefanya hivi kwa ajili ya kuikomboa familia yangu, kwa sababu inaonekana kabisa juu ujio wako sio mzuri na umekuja kwa ajili ya tamaa za mali na unahitaji ulisi na mali za kaka. Hivyo nimeona nifanye hivi kwa ajili ya kuikomboa familia yangu. Na ilishaandikwa, kila atakayeua kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Kwa hiyo hii ndio adhabu ambayo inastahili kwa upande wako. Sawa. Mpaka sasa nimeshamaliza kila kitu. Hapo mwanzo nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya maisha yangu, lakini kila kitu nimeshamaliza. Hivyo familia yangu itakuwa kwenye amani na salama hali ya juu. Shemeji, ubishi ndio umekuponza. Laiti ungenisikiliza yasingekukuta. Ila uzuri niko huru.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda sana we. Sijui nifanyeje na mimi mwenzio nashindwa na nguvu.
Dada, hivi unajua kuwa na matatizo makubwa sana kuhusiana na mume wangu?
Ni matatizo gani tena kumhusu shemeji?
Mwanzoni nilikuwa sitambui kama mume wangu bado yuko hai. Nilijaribu kwenda kwa mganga na akaniambia kuwa mume wangu yupo.
Kwa hiyo ina maana shemeji Kunzenza imeshajulikana sehemu alipo. Na huyo mganga amesemaje ili aweze kumrudisha shemeji?
Aliniambia mume wangu yuko sehemu salama, ila yuko kwenye kifungo. Hivyo basi inatakiwa nimpatie milioni 5 ili aweze kumrudisha mume wangu mikononi mwangu akiwa salama.
Mdogo wangu, unatakiwa kuwa makini sana, maana waganga wa sasa hivi wengi ni matapeli. Huenda ikawa tu anataka hizo pesa zako na kisifanyike chochote. Kwa mimi ninavyomjua shemeji Kunzenza, ni mtu ambaye anapenda sana kufanya mambo yake kwa siri siri, na anaweza akaondoka sehemu wala hata asiage, afu kumbe yuko sehemu anafanya tu shughuli zake. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana, usije ukapoteza pesa zako bure, alafu kumbe mume wako yupo anafanya shughuli zake tu. Mimi naamini shemeji Kunzenza yupo na atarejea. Yaani tu uwe makini mdogo wangu, usije ukapoteza hela zako.
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini mimi naona mganga kama yuko sahihi. Maana nimechoka maisha ya kuishi peke yangu hapa nyumbani. Kila siku yani niko mwenyewe mwenyewe tu. Bora hata nilivyokuwa na mume wangu kidogo hata nilikuwa na furaha. Lakini sasa hivi sielewi.
Sawa mdogo wangu, kikubwa tu kuwa makini na hayo maamuzi ambayo unataka kufanya. Na mimi naamini mume wako atarudi, wala hata usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa dada, hamna shida.
Alafa na sufuria ya kichawi baba.
Chisupu chenjama.
Chenjama.
Sufuria, naomba niambie kila kitu kinachoendelea kwa sasa.
Arafa, yule jini mpaka sasa amekwisha jua ukweli kuhusu ndugu yake, hivyo ana hasira na kuhitaji kulipiza kisasi. Kwa hiyo Arafa, hivi sasa unatakiwa kuwa makini sana juu ya hii vita ambayo inataka kuanza. Pia nilikuwa ninawaza kukuongezea nguvu ili uweze kushindana na yule jini.
He, sufuria, ina maana zile nguvu ulizonipa hazitoshi kumuua huyo jini?
Hapana Arafa, simaanishi hivyo, ila kwa kuwa ni mtoto mdogo na yule ni mkubwa, ninahofia kuwa anaweza kukuzidi kimaarifa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kukuongezea nguvu ili yule jini asiweze kukushinda.
Sufuria, hata kama mimi ni mdogo yeye ni mkubwa, lakini nina uwezo kumuua huyo jini.
Hakika Arafa, wewe ni mtoto jasiri na mwenye maneno ya kishujaa. Basi sawa, acha tu nikuongezee hizo nguvu ili ziweze kukusaidia katika mapambano yako.
Sawa sufuria, nimekuelewa. Basi niongezee hizo nguvu.
Sawa Arafa.
Lazima nihakikishe nalipiza kisasi juu ya ndugu yangu. Nilitegemea nakuja duniani nimkute ni mzima wa afya, lakini nimeambulia akiwa tayari ameshafariki. Hapana, hapana, sitaweza kukubali kwa hili lililomkuta ndugu yangu. Lazima nimtafute huyu mtoto aliyefanya haya mauaji, na yeye nimmalize kama alivyommaliza ndugu yangu.
Wewe nani? Mbona umevaa mavitu ya ajabu shingoni? Ngoja kwanza niingie songi langu. Sasa leo umejichanganya kupita mitaa sio yako, leo nitakumanyua Ukahadisie na wenzio, isiwe maneno chiungu, mkaanza kunitangazia kwamba chujio sina nguvu, nina kelele. Ngoja kwanza nikumanyue. Wewe we ni nani? Na umekuja kwenye mitaa yangu bila ruhusa yangu? Haujui kama mimi ndo mmiliki halali wa mitaa hii yote? Sasa kabla sijakumanyua manyu, kifo cha mende mguu kiwave kikakuta mbailamo mgongo, mwisho wa siku wawigwa wakonga kujikuna kuu kuu, afu mi kuno kunyuma na seka seka, ha unimanyize mi ndo chujio. Wewe mi naongea na wewe alafu umekaa kimya, unanichukuliaje? Unanichukulia mi dada yako eh? Eh? Sasa ngoja nikumanyue ili mradi watu kama nyinyi mjue kwamba huku vijijini kwingine huku kuna watu machizi, hatuna akili, yani tumerogwa kabisa. Yuno mwana kala waenga usuzi au mchawi, nsije kuwa naongeongea na lopoka lopoka ili domo muda mwingine litaniponza. Kumbe ndo wale wachawi ambao wananiongezea nguvu. Ah, kumbe umerudi tena eh? Sasa ngoja nikumanyue manyu, kifo cha mende mguu kuku. Kala enga usuzi kaidi. Yuno mwana yuno antisa. Ngoja niondoke nsije nkamanyuliwa mimi. Maana kwa namna hii mama.